Kisu kinachodaiwa kutumika katika mauaji ya Aneth Msuya, mdogo aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa madini mkoani Arusha, Erasto Msuya maarufu kama Bilionea Msuya, kimewasilishwa mahakamani na kupokewa na mahakama kama sehemu ya vielelezo vya upande wa mashtaka katika kesi ya mauaji hayo. Mahakama pia imepokea nguo za ndani inayodaiwa kuwa ndiyo aliyokuwa ameivaa marehemu Aneth, ambayo inadaiwa alivuliwa kwa nguvu wakati wa tukio la mauaji hayo, pamoja na filimbi ambayo pia inadaiwa alikuwa akiitumia marehemu Aneth. Vifaa hivyo vimewasilishwa mahakamani na shahidi wa 15 wa upande wa mashtaka mkemia Dr. Fidelis Segumba, ambaye ni meneja wa maabara ya sayansi jinai kemia katika ofisi ya mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali. Wakati akitoa ushahidi wake huo Agasti 15 mwaka 2023, washtakiwa katika kesi hiyo ni mjane wa bilionea Msuya, Miriamu Steven Mrita, ambaye anatuhumiwa kumuua wifi yake Aneth akidaiwa kushirikiana na mshtakiwa mwenzake mfanyabiashara Revocatus Evarist Muyela maarufu kama Rei. Aneth aliuawa Mei 25 mwaka 2016 kwa kuchinjwa nyumbani kwake Kibada, Kigamboni, wilayani Temeke, Dar es Salaam, miaka mitatu tangu kuuawa kwa kaka yake bilionea Msuya aliyeuawa kwa kupigwa risasi eneo la Mijohoroni wilayani Hai mkoani Kilimanjaro Agosti 7 mwaka 2013. Kesi hiyo namba 103 ya mwaka 2018 inayosikilizwa na Jaji Edwin Kakolaki, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, katika ushahidi wake akiongozwa na kiongozi wa jopo la waendesha mashtaka wakili wa serikali mwandamizi Paul Kimweri, Dr. Segumba ameieleza mahakama kuwa ndiye aliyefanya uchunguzi wa vinasaba katika vifaa hivyo vinavyodaiwa kuhusiana na tukio la mauaji hayo. Ameeleza kuwa Agasti 30 mwaka 2016, wakati huo akiwa meneja wa maabara ya uchunguzi wa sayansi, biolojia na vinasaba, alipokea vielelezo hivyo kutoka vilivyoambatana pia na barua ya maombi ya kufanya uchunguzi wa vielelezo hivyo kutoka kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi ya jeshi la polisi Temeke. Amevitaja vielelezo hivyo kuwa ni kisu chembamba chenye mpini mweusi kinadhaniwa kutumika kumchinja Aneth, lakini pia nguo ya ndani yenye rangi ya zambarau, inayodhaniwa alikuwa ameivaa marehemu Aneth aliyevuliwa kwa nguvu. Vielelezo vingine amevitaja kuwa vilikuwa ni filimbi ya chuma yenye rangi ya fedha inayodhaniwa kuwa alikuwa akiitumia marehemu Aneth na mpanguso wa ndani ya mashavu ya mshtakiwa wa pili Muyela. Ameeleza kuwa baada ya kuvihakiki alivisajili vielelezo hivyo kwa kuvipa namba za herufi, ambapo kisu alikipa namba A, nguo ya ndani akaipa namba B, filimbi akaipa namba C na mpanguso wa shavuni kwa mshtakiwa Muyela akaupa namba dada. Alibainisha kuwa vielelezo hivyo kwa mujibu wa barua hiyo vilikuwa vinahitaji kufanyiwa uchunguzi kuona mahusiano ya vinasaba katika vielelezo hivyo, akifanya uchunguzi kwa kufuata hatua zote, na alipoulizwa alimaliza akaandika ripoti ya matokeo ya uchunguzi wake. Tukimnukuu, baada ya kupata tafsiri ya matokeo ya uchunguzi, aliandika ripoti ya matokeo ya uchunguzi. Aliandaa Machi 15 mwaka 2017, akaeleza ushahidi hivyo na kubainisha kuwa alivifunga tena vielelezo hivyo kisha akavikabidhi kwa kamishni hiyo ya polisi iliyoomba uchunguzi huo. Baada ya maelezo hayo, shahidi huyo ameongozwa na mwendesha mashtaka kuvitambua kisha akaiomba mahakama ivipokee vielelezo hivyo, kisu, nguo ya ndani pamoja na taarifa yake ya uchunguzi kuwa sehemu ya vielelezo vya upande wa mashtaka. Upande wa utetezi unaoongozwa na wakili Peter Kibatala haukuwa na pingamizi, hivyo mahakama ikavipokea na kuvisajili kama vielelezo vya upande wa mashtaka. Baada ya vielelezo hivyo kupokewa mahakamani, shahidi huyo akiongozwa na mwendesha mashtaka amesema kwamba sauti ya ripoti ya uchunguzi wake huo. Akisoma ripoti hiyo, alieleza kuwa uchunguzi unaonyesha kuwa kisu, nguo ya ndani na filimbi vilikuwa na damu ya binadamu. Akitoa ufafanuzi wa hitimisho la ripoti yake hiyo, shahidi huyo amesema kuwa vinasaba katika kielelezo B, nguo ya ndani ya marehemu Aneth, hakina uhusiano wa kielelezo D, mpanguso wa shavuni kwa mshtakiwa Muyela. Pia akasema kuwa vinasaba kutoka kielelezo C, filimbi, vina uhusiano na kielelezo D, mpanguso wa shavuni kwa mshtakiwa Muyela, na kwamba vinasaba toka kielelezo A, kisu, vina uhusiano na kielelezo B, yani nguo ya ndani ya marehemu Aneth. Baada ya kuhitimisha ushahidi wake huo wa msingi, wakili Kibatala alipohoji maswali ya dodoso kuhusiana na ushahidi wake pamoja na mambo mengine kuhusiana na damu hiyo iliyokuwa kwenye kisu, Nguo ya ndani na filimbi kuwa ilikuwa ni ya nani, maswali ambayo hakuweza kuyatolea ufafanuzi kwa uhakika. Sehemu ya mahojiano baina ya wakili Kibatala na ushahidi yalikuwa kama ifuatavyo.